Hamasa, mimi naenda kuangalia burudani. Sijui mimi ni mtu wa burudani, sipendi maumivu. Yanga anasema leo ana hamasa Mbezi Mwisho, na zoezi kubwa linalonipeleka kule ni kupaka bleach. Kwa hiyo nasubiria gari hapa itupitie tu tukapake bleach.
Ah, wewe bleach paka hujapaka kwani?
Sijapaka bado, sijapaka bleach.
Leo jioni chama lako mnyama anashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas. Unamwambiaje mnyama?
Itakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kila mmoja anahitaji alama moja na alama tatu. Simba anahitaji alama moja ajiwekee nafasi nzuri ya kufuzu, na ASEC Mimosas anahitaji alama moja ajiwekee nafasi nzuri ya kuongoza kundi. Simba anahitaji alama tatu, ASEC Mimosas anahitaji alama tatu. Ni mchezo ambao hautokuwa upande mmoja, kwa utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, lakini ASEC Mimosas ana home advantage, umeelewa? Ana advantage ya kuwa na uwanja wa nyumbani, uwanja wenye historia ngumu sana. Ushaelewa vizuri? Ni uwanja ambao msimu huu naweza nikasema kila timu iliyoenda pale imefungwa. Kwa hiyo tunasubiria miujiza. Tunasubiria miujiza, Mungu aweze akatenda lolote na sisi tukapata angalau alama moja, ingawa ni ndoto.
Mnyama anahitaji alama tatu ili aweke matumaini hai ya kufuzu kwenda robo fainali. Ni wewe alama moja hii sio kwamba itakuwa inaiangusha timu?
Alama moja kwa Simba inakuwa sio mbaya. Simba akipata alama moja anakuwa na advantage ya kwenda endapo mchezo wa mwisho na Jwaneng Galaxy hapa kwa Mkapa atashinda, lakini kama Simba atapoteza hiyo alama moja, ina maana matumaini ya kwenda robo finali yatakuwa yamepungua. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana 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 kwa Simba na ni mchezo mgumu sana sana kwa Simba, kwa sababu ukiangalia mlinda mlango mashuhuri Ayubu Lakred hayupo uwanjani. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana, mchezo mgumu.
Manula si yupo Tanzania wani?
Aishi Manula ameshaisha. Naweza nikasema utawala wa Aishi Manula unaenda kufa Tanzania, kwa sababu tangu Djigui Diarra kaja Bongo simuone Aishi Manula akileta hata ushindani tena katika nani, yani katika zile yani mbio za kuwania golikipa bora. Kwa hiyo naweza nikasema Aishi Manula tangu alivyofungwa goli tano zile, kama confidence ilipungua, kujiamini kulishuka. Kwa hiyo naweza nikasema kama tutaanza na Aishi Manula utakuwa ni mchezo mgumu sana.
Simba katika siku za hivi karibuni imekuwa ikibebwa sana na Clatous Chota Chama mabegani.
Chama ndo mchezaji muhimu. Naweza nikasema wachezaji muhimu Simba mpaka sasa waliobakia ni watatu. Ayubu Lakred, Inonga Baka wa Afcon na huyu
Baka wa Afcon.
Wa Afcon, sio wa Simba, wa Afcon ndo wachezaji muhimu wa Simba waliobaki.
Lakini Ayubu wakati anakuja Simba mashabiki wengi kama mlimkatia tamaa.
Tulimkatia tamaa kwa sababu ya kile alichoanza kukionesha. Unajua iko hivi, kama angeanza kuperform tungemsifia. Alianza kuonyesha ubovu. Ushaelewa? Lakini baada ya kukaa kwenye gym la kutosha, kufuliwa, ameonyesha kiwango kizuri na amekuwa mchezaji ambaye anadaka mechi muhimu zote za Simba. Yaani Ayubu Lakred amedaka mechi ngumu zote. Mechi ambayo Simba inahitaji alama tatu, Ayubu Lakred utamkuta langoni. Kwa hiyo hii mechi ya ASEC Mimosas ni pengo kubwa, na ASEC Mimosas wakigundua hilo, kwa kweli tutakuwa tuna wakati mgumu sana, kwa sababu Aishi Manula anafungwa magoli ya kizembe.
Unaona Simba leo akiibuka na ushindi wa magoli mangapi?
Ya kufungwa, ya kushinda?
Akiibuka, akifunga.
Kufunga hamna. Simba leo tunapoteza. Yamba labda itokee, ndio hiyo nayokuambia miujiza. Itokee miujiza, Mungu atie wepesi, linawezekana, lakini ni ngumu sana kumfunga ASEC Mimosas nyumbani kwake. Ni ngumu sana. Itokee miujiza, Mungu aamue tu kwamba Simba ushinde.
Lakini kuna ile kauli wanasema kwamba Simba kimataifa na Simba ndani ya nchi ni Simba mbili tofauti.
Tatizo yule ASEC Mimosas ametuzidi kila kitu. Kwanza anaongoza kundi, ana wachezaji vizuri, ana pointi nyingi, ana magoli mengi ya kushinda. Kwa ni aina ya mechi ambayo kiukweli itahitaji maamuzi magumu sana ya Benchika.
Wenye hamasa yao Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad.
Hiyo ni vita. Yaani kesho kuna matokeo ya aina moja tu. Belouizdad kufungwa na Yanga au Yanga kumfunga Belouizdad. Ni aina ya mchezo ambao hautokuwa na suruhu. Ule mchezo sare haihitajiki. Aheli kufa au kupona. Itafahamika. Yaani kesho kama kufungwa afungwe Yanga, ila sare haihitajiki. Kwa mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa ni mchezo wenye ushindani. Aliyejipanga vizuri ataondoka na alama tatu. Yanga ana home advantage. Uwanja kwa Mkapa, hamasa kama unavyoziona, watu wanajaa.
Kwa mimi naamini kabisa utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa Yanga na Yanga anashinda kesho.
Watu wakiita Pacome Day kitaalamu zaidi.
Kitaalamu zaidi. Unajua tangu ameanza hizi day day Yanga hajawahi kupoteza mchezo. Ni yule mechi tu ya Al Ahly ndo alitoa sare, na kwa mechi ile sare ilikuwa ni matokeo mazuri. Kwa hiyo mechi ya leo ambayo hii ya masaa leo ambayo mechi inachezwa kesho ni aina ya mchezo ambao hauna suluhu. Yaani mimi naamini kabisa Yanga kwa majeshi walivyoyapanga, walivyojiandaa, wachezaji na morali walizonazo, ofa na bonus walizoweka, Mwarabu jiandae kisaikolojia.
Wewe unafikiri jeuri Yanga anaitoa wapi?
Usajili na wanatajiri pia, usajili mzuri na matajiri pia wanao. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo ambao Yanga ana deserve kushinda na utakuwa ni mchezo ambao Boss Daddy hatoamini macho yake.
Belouizdad hatuamini macho yake. Na ni mchezo ambao ni kama umeshikilia hivi hatima ya Yanga kwenda robo finali.
Ni mchezo ambao umeshikilia hatima. Yaani Yanga hii mechi ya kesho ndio inaamua aende au abaki. Kwa hata kama atabaki, oa atakuwa amebaki sio kupoteza huu mchezo wa kesho. Huu mchezo wa kesho anashinda, ajiwekee nafasi ya kuingia robo finali, na akivuka makundi Yanga anaenda kucheza finali klabu bingwa.
Mbona kama malengo ya Simba Sport ya kucheza finali na nusu finali?
Malengo yaendane na uwezo, malengo yaendane na uwezo. Usikuweka malengo makubwa wakati uwezo wako ni mdogo. I believe Yanga anaenda finali kama atavuka makundi, finali anaikamata.
Lunyas unawaambiaje katika mchezo wa leo?
Lolote linaweza likatokea kwa sababu maandalizi tuliyoyafanya, morali, mechi fitness haitupi uhakika sana wa kushinda ukiangalia na rekodi ya ASEC Mimosas anapokuwa nyumbani kwake. Kwa lolote linawezekana.
Urejeo wa Henock Inonga Baka Varane.
Umeonesha kitu, umeongeza kitu, umeonesha chachu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wako serious Simba. Unaweza kutaja wachezaji wawili au watatu, Inonga ni miongoni mwao. Kwa hiyo Inonga kuwepo pale nyuma, wepesi wake na ushapu wake, bado ana vumbi vumbi la AFCON, bado ana joto joto la AFCON, litaongeza kitu, na kama mkataba wake unaenda mwishoni, atatamani ajioneshe ili aweze kupata marketing.
Yale mavitu ya AFCON tuyategemee kuyaona katika Runyas.
Inawezekana, si bado upepo hujakata.
Ila ukikata
Ukikata anakuja Inonga wa Simba.
Inonga Simba anakuwa gani?
Mpuuzi tu mmoja yule Inonga wa Simba. Unajua Inonga amecheza Simba huu msimu wa pili, hamna klabu iliyomtaka. Baada ya kwenda AFCON kuonesha kitu, yule Inonga wa AFCON ndio watu wameanza kumuulizia. Kwa I believe kabisa Inonga wa AFCON akirudi Simba atatusaidia.
Inonga hapo akirudi Simba atawasaidia. Lakini ndo kama imeonekana ndo kama muhimili katika safu ya ulinzi ya Simba Sports.
Kabisa. Yaani pale katika safu ya ulinzi ambayo inafanya makosa machache na yeye ni miongoni mwao, au ni wa kwanza ambaye anaongoza kutokufanya makosa. Kwa ukiwa na beki kama yule hivyo anaweza kusaidia hata kupunguza idadi ya magoli.
Simba katika mchezo wa leo itawakosa Ayubu Lakred, Willy Essomba Onana. Unafikiri hawa watapunguza nini kwenye timu?
Onana hapunguzi kitu, lakini Rakledi ni pengo. Ayubu Rakledi sijaona mtu mwenye uwezo wa kuziba pengo lake kwa kweli. Utakuwa ni mchezo mgumu sana kwetu. Na ASEC Mimosas akifanikiwa kuwa anapiga mpira kila mpira golini, tutaoga goli nyingi sana. Aishi Manula simuamini sana.
Mpaka hivi sasa ASEC Mimosas wana pointi 10 na ndio timu ambayo haijadondosha alama bado. Haijadondosha alama 2.
Ina maana huu mchezo wa ASEC Mimosas Kafu anautazama kwamba pasiwepo na upangaji wa matokeo wa aina yoyote. So nadhani ASEC Mimosas atahitaji aoneshe kiwango alichonacho, na atakapohitaji kuonesha kiwango ndo balaa litakapotukuta sisi Simba.
Leo mnyama anibuka na ushinda magoli mangapi?
Ya kufungwa, ya kushinda.
Ya kushinda bwana.
Sasa hiyo ni mudi ya Chama.
So mudi ya wachezaji wa Simba.
Chama ndo mfungaji aliyebaki. Kwa hiyo Chama kama atamka vizuri, atakaye kufiti leo, tunapata hata goli mbili, goli moja inawezekana.
Si kuna Pa Omar Jobe funga funga na Fred Michael magoli.
Timu inapozidiwa wale wachezaji hawana msaada. Tunamwona Chama anaamua mechi nyingi na wale wako uwanjani. Kwa Chama, acha kufanisha Chama nao wapuzi puzi.
Chama na Saido.
Chama.
Lakini mchomo wako unaonekana unasema kwamba Chama na Pacome wanaendana nani?
Kwa numbers, kwa Chama huyu.
Kwa staili ya kiuchezaji Chama na Pacome nani anakuvutia?
Pacome anavutia zaidi.
Kwa namba?
Pacome anavutia.
Hata unaikuwa hapa Chama hapa Pacome anaendana nani?
Pacome.
Ah bwana, hata Chama kwa kwenye mudi yake.
Pacome. Chama ana nyodo, anaringa, anavimba. Anatuvimbia sana, analunya Pacome naondoka na Pacome.
Kwa hiyo kwa sababu hizo tuna Pacome, kuna sababu nyingine.
Pacome ni mchezaji mzuri, ana kiwango bora, ni kijana, ana energy, anakaba, anashambulia. Na pia anajua kufunga, anajua kuassist. Kwa hiyo naondoka na Pacome.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wa leo jioni?
Lolote linaweza katukuta, tujiandae kisaikolojia. Yaani ni mfano na mgonjwa ambaye yupo ICU. Matokeo yatakayokushangaza ni yeye kuinuka, sio kufa. Ina maana hadi mgonjwa kafikishwa ICU akifa, Utaona ni kawaida, lakini akisimama lazima hata wewe ushangilie kwa sababu sio kawaida.
Mchezo wa kesho Yanga dhidi ya CR Belouizdad, na hatuja kuona ukiweka zile bleach au utakuwepo kesho?
Ndio naenda kwenye bridge hapo. Sasa nimekuja kuweka bridge, nakosaje?
Kwa kesho Pacome Day kama kaa kwa Mkapa.
Naenda. Lazima na mimi niwe MCHOME pa mapovu. Yaani kuna paa pale mbali. Aba pa MCHOME mapovu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Utakuwa ni mchezo mzuri, waje wafate burudani tu, wajitokeze uwanjani kwa sababu bila wao Yanga haiwezi kupata matokeo mazuri. Mshabiki ndio mchezaji wa 12 uwanjani. Yeye akiwepo kutia morali na nguvu wachezaji wanaweza wakapata matokeo mazuri. Kwa mashabiki mjitokeze kwa wingi na mkate tiketi, kila kitu kinawezekana.
Tiketi umekata wewe?
Mimi na VIPA mzee. Mimi na VIPA.
Basi njoo mimi nikushukuru sana.
Haina shida.